Tanzania ilisaidiwa na Cuba, Marekani na Israeli kumpiga Idi Amini. Hii ni sehemu ya tatu.
Mwenyewe amekuwa anapiga kelele, Mwalimu Nyerere anamweka Obote huko, yeye wazimu hiyo imemtoka, hana tena. Lakini nimeomba aseme kwamba hana tena, hajasema.
Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mfollow Instagram kama Mwalimu Isaya Benson. Aprili 10 mwaka 1979, Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ liliingia jijini Kampala likiwa na miezi 6 kamili toka vikosi vya Idi Amini vilipoivamia Tanzania na kuzusha vita. Kwa mara ya kwanza katika historia mpya ya Afrika baada ya ukoloni, jeshi la taifa moja huru liliuteka mji mkuu wa nchi nyingine huru. Maelfu ya wakazi wa Kampala walijitokeza kuwalaki wanajeshi wa Tanzania na washirika wao. Siku hiyo pia ilitamatisha hasa utawala wa Amini. Kutoka siku hiyo alikuwa akikimbia na kujificha maeneo mbalimbali ya nchi hiyo mpaka vita ilipoisha rasmi miezi 3 baadaye. Hata hivyo, kabla ya kushikiliwa kwa Kampala, mapambano makali yalishuhudiwa kati ya vikosi vya Tanzania na washirika wake raia wa Uganda waliokuwa wakimpinga Amini dhidi ya vikosi vya Libya na Uganda. Mwanzoni mwa mwezi Aprili, makombora ya Tanzania yalielekezwa katika mji wa Entebbe. Ndege za kivita za Tanzania pia ziliulenga uwanja wa ndege wa Entebbe, lengo likiwa ni kuharibu njia ya kutua na kupaa ndege ili kuzuia ndege za Libya zisiendelee kupeleka vifaa vya kivita pamoja na wanajeshi Uganda. Kamanda wa Tanzania aliyekuwa akiongoza mapambano katika uwanja wa kivita, Jenerali David Musuguri, alijua kwamba endapo ataishika Kampala kabla ya Entebbe, basi adui angeendelea kuwa na nguvu na angewashambulia kwa nyuma. Ndege za Tanzania zilifanikiwa kulipua sehemu ya uwanja huo, lakini lengo la kuilipua lami ya kutua na kupaa ndege halikufanikiwa. Entebbe pia ndiyo ikulu ya rais wa Uganda ilipo, na mapambano ya kuuteka mji huo yalipoanza, Idi Amini alikuwa yupo ikulu. Mashambulio ya makombora ya Tanzania yakiongozwa na Luteni Kanali Ahmed Boma yalidumu kwa siku 3. Wanajeshi kadhaa wa Uganda waliogopa na kutoroka. Idi Amin aliutoroka mji huo kwa kutumia helikopta ya jeshi mara baada ya makombora ya Tanzania kutua kwenye uwanja wa ikulu. Makombora ya Tanzania yaliongezeka usiku wa Aprili 6. Asubuhi ya Aprili 7, vikosi vya Tanzania viliingia barabarani kuelekea Entebbe. Saa 4 asubuhi, ndege kubwa ya Libya ilitua Entebbe kwa lengo la kuwaokoa wanajeshi wake waliokwama eneo hilo. Wanajeshi 30 wa Libya waliingia kwenye ndege hiyo haraka, lakini wakati inaanza kupaa, kikosi cha kwanza cha Tanzania kilikuwa kimesha ukaribia uwanja huo na kulipua ndege hiyo. Hakuna hata askari mmoja wa Libya aliyepona. Baada ya shambulio hilo, mamia ya wanajeshi wa Libya walichanganyikiwa na kuanza kukimbia kuelekea Kampala, wengi wao waliuawa. Baada ya vita vya kuiteka Entebbe kuisha jioni ya Aprili 7, zaidi ya wanajeshi 300 wa Libya waliuawa, takribani 50 walitekwa na kupelekwa Tanzania, ambapo wote waliachiwa bila masharti yoyote miezi 9 baadaye. Entebbe ndiyo ilikuwa eneo la mwisho kwa Gaddafi kushiriki katika vita hivyo. Baada ya kupokea kipigo kizito, alisalimu amri na kurejesha nyumbani askari wake wote waliosalia. Jinsi Tanzania na baadhi ya majeshi ya Uganda yalivyoishika Kampala. Kazi ya kuingia katikati ya Kampala ilipewa kikosi kilichokuwa chini ya Luteni Kanali Beni Msuya.
Kikosi hiki kilishiriki vita toka awali kabisa, kikiwa cha kwanza kabisa kuingia uwanja wa mapambano kwa kuvuka mto Kagera na mitumbwi baada ya kuvunjwa kwa daraja na vikosi vya Amini. Hata hivyo, wanajeshi wa Tanzania hawakukutana na upinzani mkali katika operation ya kuingia Kampala. Wanajeshi wengi wa Uganda walishaukimbia mji huo wakiongozwa na Idi Amin mwenyewe ambaye alitoroka Kampala siku moja kabla ya wanajeshi wa Tanzania kuingia. Washirika wa Amini, vikosi vya Libya, pia havikuwepo tena. Wanajeshi wachache wa Amini ambao walijaribu kuwashambulia Watanzania waliuawa kwa haraka. Wakati wote wakisonga mbele, wanajeshi wa Tanzania walikuwa wakisema tena kwa furaha na morali kubwa,
Shika Kampala, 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 shika Kampala.
Baada ya kuishika Kampala kikamilifu, Rais mteule wa Uganda Yusuf Lule aliapishwa. Lule aliteuliwa kuongoza serikali ya mpito wa makundi ya Waganda waliokuwa wanampinga Amini katika mkutano uliofanyika Moshi, Tanzania. Kutoka Kampala, majeshi ya Tanzania na washirika wao waliendelea kuondoa mabaki ya wapiganaji wa Amini mpaka walipofika kwenye mpaka na Sudan mwanzoni mwa mwezi Juni mwaka 1979. Je, Tanzania ilisaidiwa na Cuba, Marekani na Israeli? Katika hatua mbalimbali za vita hivyo, Idi Amin alisikika akisema kwamba
Vikosi vya Tanzania vilikuwa vikisaidiwa na wapiganaji kutoka nchi kadhaa zenye nguvu za kijeshi.
mataifa ambayo aliyataja Amini mara kwa mara yalikuwa ni Cuba, Marekani na Israeli. Hata hivyo, madai hayo yalikuwa hayana ukweli wowote. Lakini je, Amini alipata wapi taarifa hizo? Baada ya majeshi ya Tanzania kuingia Uganda na kuudhibiti mji wa mpakani wa Mtukula, mipango ilifanyika ili kuingia katika miji ya Masaka na Mbarara. Siku moja kabla ya kuanza kwa mapambano ya miji hiyo, makamanda wa vikosi vya Tanzania walikutana kwa mara ya mwisho na kunywa kidogo pamoja. Waliporudi kwenye vikosi vyao usiku, wakaanza kupigana simu ya upepo na kuulizana kwa utani.
Je, wa Cuba wapo tayari upande wa kulia?
Kamanda wengine anajibu,
Ndio afande. Je, Waisraeli wapo tayari upande wa kushoto?
Ndio afande.
Je, Wamarekani wapo tayari hapo kati?
ndio afande. Wakati huo maafisa wa intelijensia kutoka pande zote mbili walikuwa wanafuatilia mawasiliano ya wenzao na utani wa Watanzania uliaminiwa na Waganda. Baadhi ya wanajeshi wa Amini waliogopa kukabiliana na majeshi hayo ya kigeni na kutimua mbio. Kesho yake Amini aliongea kwenye redio na kutangaza kuwa nchi yake imevamiwa na madola yenye nguvu za kijeshi. Dunia ilimcheka, lakini haikujua kuwa chanzo cha taarifa yake kilikuwa ni makamanda wa Tanzania. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, japo Tanzania ilipata michango mbalimbali ya silaha kutoka nchi rafiki kama Algeria, Angola, Zambia na Ethiopia, nchi pekee iliyopeleka askari wake Uganda kuisaidia Tanzania ni Msumbiji ambayo ilitoa batalioni moja ya wanajeshi 800. Ikumbukwe kuwa Tanzania ilipeleka wanajeshi wake kusaidiana na wapiganaji wa Frelimo katika vita vya ukombozi nchi hiyo dhidi ya wakoloni wa Kireno. Vita hivyo vilitamatika kwa kupatikana uhuru wa Msumbiji. Usikose sehemu ya mwisho ya simulizi hii kuhusu vita vya Kagera ama vita vya ukombozi, ambapo tunaangazia jinsi Idi Amini alivyonusurika kukamatwa au kuuawa na majeshi ya Tanzania na washirika wake, na namna alivyotoroka Uganda na kwenda kuishi uhamishoni mpaka umauti ulipomfika.
Amini mwaka jana ametufanyia kitendo cha jeuri, cha fedheha na cha kuvunja sheria zinazojulikana. Amevunja sheria, amevamia nchi yetu, Kalia eneo la nchi yetu, amelitangaza eneo hilo kwamba sasa ni eneo la Uganda. Hiyo imevunjwa sheria na sheria zinajulikana, kila mtu anajua. Sasa ilikuwa lazima apate adhabu, tukamwombea adhabu, tukaomba nchi za Kiafrika, kwa sababu nchi za Kiafrika hazina jeshi, si serikali, hazina jeshi, zimpe adhabu ya kumlaumu tu, ya maneno tu. Nchi za Umoja wa Afrika ziliposhindwa angalau kumkemea tu kwa maneno Amini, mvamizi wa nchi yetu, zilifanya mfano mbaya sana. Zingeweza kumwacha Amini huyo huyo hata kama angepona. Jana alikuwa ametuvamia sisi Tanzania, kesho angeweza akavamia Kenya, anajua hatakemewa.
Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Asante.